Ulimwengu mzima, sio mamlaka. Ieleweke. Mada ya leo, nani mtume aliyetumwa kwa sababu ya watu wote? Musa alipatiwa mamlaka kwa watu wake, Yesu alipatiwa mamlaka, Muhammad akapatiwa mamlaka. Idhini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu. Ile inajulikana Muhammad na mamlaka yake, lakini nani mtume wa ulimwengu mzima? Ndio topic ya leo. Kwa hivyo mte kuuliza swali, uliza swali kulingana na vile mada ilivyo, sio mamlaka. Tunazungumzia nani amepatiwa utume kwa ajili ya dunia nzima. 61:6 Qur'an. Anaambiwa mtume, waitikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullahi.
1:6
Hebu twende haraka haraka.
inasema hivi, nawakumbushe sauti, mbona mmenipunguzia huko?
Now. Sauti ishanyonga.
Nawakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu, ambaye jina lake ni Muhammad.
Ndio. Asante. Enyi wana wa Israeli. Asante. Asante. Atakaye twende ambaye Unaona, kwa hivyo hishatabiriwa mtume atakuja na atakuwa ni mtume wa ulimwengu mzima. 42:7 Qur'ani. Twende.
42:7 Qur'ani inasema.
Topic ya leo, nani mtume wa ulimwengu mzima? Sio yupi nabii aliyepatiwa mamlaka. Tusikae ndani ya mada. Mimi ni mwalimu professional bwana. Twende.
Yesu kasema Mtume Muhammad anakuja. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, wewe Mtume Muhammad, ili
ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao
asante. Maliza. Hey, ni nini?
ni ulimwengu mzima.
Maliza.
Kwani
Kwani Maka twende
Maka iko katikati ya ulimwengu.
ya ulimwengu. Kwa hivyo ndio Qur'ani imekuja kwa ajili ya watu wote, because aliyepatiwa Qur'ani katumwa kwa watu wote. Mwalimu alitangulia hapa Titus kwa ajili ya njaa akasema hivi, Qur'ani imekuja kuwaonya watu ambaye hawakuonywa na baba zao. Ni kweli hao hawakuonywa baba zao ni kina nani? 18 ile Qur'ani, twende.
18:4
Hao ambaye Muhammad amekuja kuwaonya, ambaye baba zao hawakuwaonya ni kina nani? Haraka haraka.
18:4 Qur'ani inasema hivi 18:4, na kiwaonye wale wanaosema
Inasemaje? Nikiwaonye. Hii Qur'ani imekuja wale wanaosema.
Mwenyezi Mungu ana mtoto.
Kwa hivyo hii Qur'ani pia ni yenu hii, mwache kusema Mungu ana mtoto because imekuja kuonya. Kwa nini? Maliza. Wao
Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana elimu.
twende. Unaona, kwa hivyo aya uliyotoa katika sura Yasin ni baba zao hawana elimu, na kweli. Kwa hivyo baba zenu hamna elimu na nyinyi wenyewe elimu hamna, mshindwe katika jina langu. Akasema hivi ati Wayahudi walipatiwa vitu vizuri vizuri. Ni kweli, Mwenyezi Mungu alipokuwa amewachagua aliwapatia vitu vizuri vizuri, lakini baadaye Mungu aliwalaani. Saba. Wewe uko na bahati wewe.
Asante sana, mimi sisemi kitu.
Haya.
Dakika 5 narudi.
Haya basi.
Alafu